Ujambo mpendelevu wa Radio Télévision Ngoma ya Kivu, taarifa ambazo tunaanza tukizungumzia kuhusu namna gani hali iko shwari katika mji wa Bukavu toka tariki 4 mwezi wa 11 2021. Kumbuka ya kwamba siku moja baada ya hapo imekuwa ni hali ya vuta ni kuvuta iliyoripotiwa katika jimbo la Kivu Kusini. Fata ripoti ambayo ya kuzungumzia kuhusu hali inayoripotiwa katika mji wa Bukavu kwa sasa. Kaji wamekuwa wakiendesha kazi zao kama kawaida, soko zimeonekana kutumika, mzunguko barabarani imekuwa ikiendeshwa, watu wameanza kuendesha kazi zao mnamo mji wa Bukavu, na hiyo imekuwa ni siku mbili kisha hali ya mlio wa risasi inasikilikana katika mji wa Bukavu. Kulingana na wakaaji wengi, utarajia kuona ya kwamba hali ibaki swafi na kualika wako viongozi kukomesha vitendo vyote vya usalama mdogo katika mji wa Bukavu na katika vitongoji vyake. Kukumbuka ya kwamba watu kadhaa, shirika la raia wamekuwa wakidai ya kwamba hali ipate kuwa shwari, wako viongozi waboreshe hali yao ambayo itakuwa ikikomesha usalama mdogo. Na pia ni katika harakati hizo ndio Denis Mukwege, tuzo la amani, amekuwa akilaumu mashambulizi iliyoripotiwa katika mji wa Bukavu. Huyo amekuwa akisema ya kwamba inabidi kukomesha vitendo kama na hivyo na walioendesha vitendo hivyo vya hukumiwe sawasawa na sheria. Katika tangazo iliyowekwa hadharani, Daktari Denis Mukwege ameanzia kuzungumzia kuhusu hali ambayo inakuwa ikiripotiwa na kusema ya kwamba amehofia kuona ya kwamba pasiwe ile ya kupeleka ya kwamba usalama ipate kuzorota. Denis Mukwege kasema kufuatilia swala hilo kwa karibu. Na usiku wa tariki 2 kuamkia tariki 3 Novemba, wakati kikundi kenye kumiliki silaha kimeshambulia mji wa Bukavu, ameendelea akilaumu vitendo hivyo na kusema ya kwamba wako viongozi wanabidi wakaboreshe usalama. Na amekuwa ugenini katika nchi ya Ulaya, nafasi ambako Denis Mukwege amekuwa akialika watu kadhaa kwa ajili ya kujiunga fasi moja ili usalama mdogo ipate kukomeshwa katika mji wa Bukavu. Fahamu pia ya kwamba miungano za shirika la raia na watetezi wa haki za binadamu wa Kivu Kusini, Kivu ya Kaskazini na Ituri wameomba wapigwe na kufungwa pia wapate adhabu kulingana na sheria waliokuwa waliotenda mauaji yake Cabral Yombo ambaye amekuwa mteteaji wa haki za binadamu. Ni katika mjadala waliendesha na wapasha habari tarehe 5 Novemba 2021, hao husema ya kwamba mwito wao ni kuona ya kwamba wanaokuwa waliendesha vitendo hivyo wahukumiwe sawa sawa na sheria. Na karibuni sasa mwezi moja, wakati ambako moto ya umeme imeteketeza eneo zimoja za Nyakaliba, nafasi hapo watu wameanza kujenga kama kawaida. RTNK imejielekeza mahali pale na kukuletea ripoti ifuatayo.
Kutokana na walivyojionea wapashaji habari wa jengo hili la matangazo, ni mbao zimoja ambazo tayari zinakuwa katika harakati za ujenzi, wengine wanakuwa katika harakati za kuweka mabati kunako nyumba ambazo tayari zimeshamalizika, na wengine wanakuwa katika nafasi ya kutengeneza udongo, kuboresha vizuri mifereji ya kando ili kuweza kuweka mbao kwenye udongo, mambo ambayo watu wengi wanajiswali. Wakaaji hao wanasema kwamba hawajui ni hali hiyo itaisha mpaka wakati gani. Wengi wanapitia hali ngumu tangu mkasa wa moto ulioripotiwa na kupelekea zaidi ya maskani kuteketea na kuweza kugeuka majifu. Wamoja wao ambao tumehojiana nao kunako nafasi hiyo wanabaini ya kwamba wanalala katika hali isiyokuwa nzuri, wengine katika magari zilizoharibika na wengine wao wanakuwa wakipitia shida nyingi. Upande wake David Kalemiro anadhani kwamba serikali ingewaza swala lao vizuri kabla ya kuweza kuwakataza kujenga.
Maisha iko mubaya, tuna vivre difficilement depuis que tulipata ma incendie hapa, vraiment tunaachiliwe na kwa sasa tuko bakongomani, tuko mubaya sana na tuko na mesha. Bon, shie tulionaga parce que kuko ba parents yetu banazaliwa hapa, ça fait des années et des années tuko hapa, haiko kusema kama tulikia jana au juzi, hapana. Recommandation tulipatiaga gouverneur sa vile ba sinistrés, tukamwambia si peut-être unaweza tubebe, tubebe loin ya ville, tubebe mbali na ville kwenye utatubeba utuasire kila kitu, pakwe balabala pakwe nini, donc tuanze Kama tutaanza vie nouvelle, mais ikuwe vie ya bien, hapana vie iko misérable quand même. Njo akaona peut-être akaona hataweza ma recommandation tulimpatiaga.
Kwa ukumbusho, mkasa uliopita mjini Bukavu ilikuwa siku ya kwanza tarehe 27 Septemba 2021 mnamo kata Nyakaliba mtaani Kadutu. Iliacha watu wengi bila makao. Karibuni maskani 250 iliteketea na kugeuka majifu.
Katika mtaa wa Kadutu, fahamu ya kwamba kwa sasa hatua kadhaa zimechukuliwa ili kukomesha usalama mdogo. Yote imekuwa ni katika baraza lililoendeshwa na kiongozi kwa muda wa mtaa wa Kadutu. Huyo akasema ya kwamba kuorozeshwa kwa wageni wote na sura nyipya katika kata na vitongoji vyake. Joseph Mnyabeni Nyembo aeleza ifuatayo.
Na sisi ku niveau ya commune yetu ya Kadutu ilibidi na sisi tujiorganiser. C'est ainsi que niliita wa cadre de base tu réfléchir ensemble kitu gani inye tuinstituer à partir ya maavenue ya maquartier kwa kuweza ku faire face kui insécurité inye inatuingilia. Na après échange tuna mettre d'accord un système d'alerte ya kudétecter na kucontrôler maentrée na masortie ya ma nouvelle, surtout ma nouvelle figure yote inye itakutiwa mu maavenue yetu, ma quartier, inapashwa kuwa déféré devant la police, baba trier, akisha kuwasambisha tutayua huyu ni wa haiko ennemi, huyu iko mtu paisible, ainsi de suite. Donc ni ile organisation ndio tuna mettre en place na itaconstituer un système d'alerte kwa bashefu yetu ba cadre de base, ba chef d'avenue mpaka ku niveau ya ba chef de quartier kwa kuweza kucontrôler à partir ya leo maentrée na masortie et surtout kuidentifier ma nouvelle figure yote inye iko na circuler mu maavenue yetu, kwani tunajua kama wale wabandi iko parmi wale watu wa mpya mpya wenye walikuja.
Na ni hapo tumetimisha taarifa hizi za habari. Mpendelevu Radio Télévision Ngoma ya Kivu, weekend njema pamoja na RTNK.